Leo nataka niongee na wazee wa online, hususan wale wanaofanya biashara zao online. Sasa kama unafanya biashara online, vuta kiti, kaa nisikilize kwa makini sana, kwa sababu wafanya biashara wengi wa online wamekuwa wakipoteza wateja wengi kwa sababu hawawafahamu wateja wao. Sasa leo nakwenda kukuletea makundi matatu ya wateja ambao wanapatikana online na namna ya kudili nao. Kundi la kwanza ni wateja wanaokufahamu wewe pamoja na bidhaa zako unazoziuza. Lakini kundi la pili ni wateja wanaohitaji bidhaa unazoziuza lakini hawakufahamu. Na kundi la tatu ni wateja wanaohitaji kutumia bidhaa au huduma unazoziuza lakini hawajui kama wanazihitaji. Sasa twende tukaangalie kundi moja moja na namna ya kudili nalo. Tuanze na kundi la kwanza la wateja ambao wanakufahamu. Hawa ni wateja ambao umekwisha kufanya nao biashara, pengine labda umekwisha kuwauzia bidhaa au huduma unazouza, lakini pia ni wale wateja ambao wamekwisha kukufollow kwenye akaunti yako kwa sababu wanapenda kile unachokiuza na unachokifanya. Namna nzuri na namna bora ya kuendelea kuwatunza wateja hawa ni kuhakikisha unawahudumia vizuri, kuhakikisha unawapa huduma bora ili wawe mabalozi wa biashara yako kwa watu wengine. Lakini pia namna nyingine ni kufanya ili kundi la wateja ambao wanakufahamu na kukujua ni kuhakikisha unalifanya linabaki kuwa kundi lako, wanabaki kuwa wateja wako, au wazungu wanasema customer retention. Twende tukaangalie kundi la pili la wateja ambao wanahitaji huduma unazoziuza au bidhaa unazoziuza lakini hawakufahamu wewe. Hawa ni wateja ambao tayari hizo huduma au bidhaa unazoziuza pengine wanaweza wakawa wanazihitaji lakini hawajui watazipata wapi, au wanaweza wakawa wanazihitaji na wanazipata kwa wapinzani wako. Sasa ukishagundua kwamba wanazihitaji na wanazipata kwa wapinzani wako, hapa ni kujua kwamba tayari upo kwenye upinzani. Sasa ukiligundua hilo, kitu cha msingi na cha muhimu ili uweze kuwapata hao wateja wako ni lazima uwachunguze kwa wapinzani wako kule wanakonunua. Lazima uchunguze kule wanakonunua kule kwa wapinzani wako, na hii itakusaidia ukienda kuchunguza kule kwa wapinzani wako, itakusaidia kuweza kujua kwamba mpinzani wako amekuzidi wewe nini. Kwa hiyo kule utakapoenda kuchunguza, hakikisha unachunguza kwamba mpinzani wako anatumia mbinu gani kuweza kufanya wateja wasije kwako na kwenda kutumia kule. Ni mtandao gani anao interact nao sana ambako kule anawapata watu kutoka kule, kutoka kwako na wanaenda kule. Kwa hiyo ukishazijua hizo mbinu na ukishayajua mambo yote yanayofanya wateja waache kuja kwako na kwenda kwa wapinzani wako, itakusaidia sana kuweza kuwakamata wale wateja wanaotoka kwako na kwenda kule. Itakusaidia kuweza kutengeneza market strategy ambazo zitakusaidia waache kwenda kule na waje kununua kwako. Na wateja, I mean, kundi la tatu na la mwisho ambalo tunakwenda kuliangalia leo ni wale wateja ambao wanahitaji kutumia huduma zako au bidhaa zako, lakini wao hawajui kama wanahitaji. Sasa hapa cha msingi na cha muhimu cha kufanya ni kuhakikisha unawapa elimu day to day. Hakikisha unawaelimisha, kwa sababu wao huenda wana tatizo lakini hawajui suluhisho wanalotakiwa kulipata kutoka kwako. Kwa hiyo hakikisha unawapa elimu kuhusiana na ile huduma na bidhaa unayoiuza. Ukiwapa elimu na ukiwaelezea vizuri, ukiwapa ule uthamani wa ile bidhaa unayoiuza, ukiwaonyesha value, itakuwa rahisi wao kuweza kutoa hela yao mfukoni na kuweza kukupa, kwa sababu ni ngumu sana mtu kuweza kununua kile kitu ambacho hana elimu nacho. Kwa hiyo hakikisha unawajua wateja wako. Ukiyajua vizuri haya makundi matatu, itakusaidia sana sana kuweza kukuza biashara yako, kwa sababu kila kundi lina umuhimu wake. Kundi la kwanza ukilitunza vizuri, lile kundi la kwanza nililolielezea, na ukiwapa ile huduma nzuri, itakusaidia kuwa mabalozi hata kwa haya makundi mawili yaliyobaki. Lakini haya makundi mawili yaliyobaki na yenyewe pia ukiweza kuyahandle vizuri, yatakusaidia kukuza biashara yako, kwa sababu kwenye biashara hakuna kitu kigumu kama kupata mteja mpya. Kwa hiyo hakikisha unaenda vizuri ili kuweza kupata wateja wapya na kuweza kuifanya biashara yako kuweza kukua kila siku, day to day. Asante kwa kuendelea kunifuatilia na usichoke kuendelea kufuatilia.